Amri ya saba inasema usizini. Katika amri hii tunakumbushwa habari ya kutokumwacha mwenzi wako na kufurahia uhuni, kudandia michepuko mjini na vijijini. Anasema utapata sikitiko na hatia moyoni. Wale walio na wenzi, wale walio na familia, tuziheshimu familia zetu, tuwaheshimu wenzi wetu. Lakini wakati mwingine uzinzi sio tendo tu, tendo ni ukamilifu wa uzinzi. Mavazi tunayovaa, wakati mwingine hata ndani ya nyumba ya ibada tunavaa mavazi yasiyo na stara. Tunawaingiza watu katika mawazo ya uzinzi. Watu wanazinzi kuanzia akilini, ndani ya mioyo watu wameisha zini. Lakini yaweza kuwa uzinzi huu chanzo ni mwonekano wako, chanzo ni maisha yako yasiyo na mipaka, chanzo ni mavazi yako. Hivyo tunapofanya yote haya, tujiridhishe ya kwamba hatuwafanyi watu wengine kutenda dhambi ya uzinzi. Unapokuwa mazingira ambayo ni nje ya maisha halisi ya wewe na mwenzi wako, jitathmini, vaa kwa stara, kuwa na mipaka. Shairi linalofuata ni la 37, anasema amri ya 8, usiibe, kisicho chako usikichukue. Mungu amekataza. Chakula chako kula ushibe, epuka mambo ya giza. Wakati mwingine tunaiba vitu vya watu wengine visivyo vyetu. Neno la Mungu linasema tunapaswa kuwa waaminifu kwa vitu vidogo tulivyowekwa kuvisimamia, ili Mungu aweze kutupatia vilivyo vikubwa. Yaweza kuwa wizi tunaofanya katika mali za watu wengine zimetunyima fursa ya kumiliki mali zetu wenyewe. Wizi tunaofanya kwa Mungu, zaka na sadaka, vimetufungia milango ya Mungu kutuinua viwango vikubwa vya mafanikio. Swala la wizi tusilitazame mpaka tuonekane. Upo wizi wa siri wa zaka na sadaka ambao hata mtu mwingine hawezi kukuona. Tumeiba makazini, tumeiba maofisini, na tuna hakika ya kwamba tunakoiba hatuwezi kukamatwa. Huo nao bado ni wizi. Mungu hapendi. Amri ya 9 inaongelea habari ya kutokushuhudia uongo. Maisha ya kushuhudia uongo. Tuko kwenye dunia ambayo uongo na ukweli haviwezi kutofautishwa tena. Tuko kwenye ulimwengu ambayo mafundisho ya uongo na ya ukweli hayawezi kutofautishwa tena. Inahitaji hekima na neema kubwa kujua lipi ni la uongo, lipi ni la ukweli. Manukato tunayoyapulizia yapo feki na yapo original. Nguo tunazovaa utaulizwa, unataka feki, unataka original. Kwa hiyo kwa maana nyingine, uongo umeisha tengenezwa kufanana na ukweli, licha ya ukweli kwamba uongo sio ukweli. Hivyo tunapowasingizia watu wengine, tunapotangaza mabaya juu ya watu wengine, majirani zetu, tunapopewa hongo kuharibu sifa za watu wengine, Mungu anakasirishwa. Maisha haya sio mazuri. Tusiwaambie majirani zetu, tusiwanenee mambo yasiyo ya kweli. Maisha yetu yaseme kweli, vinywa vyetu vijae kweli, na kweli yetu ibaki kuwa kweli. Mwandishi anasema ni mbaya kama nini ushuhuda wa uongo, ni mwiba mahakamani, ni hatari lake lengo, unaondoa amani, kusababisha vifungo. Amri ya 9, acha kushuhudia uongo. Wapendwa, uongo unaweza ukamfanya mtu hata akafungwa. Uongo unaweza ukasababishwa hata mtu akauawa. Tuko kwenye dunia ambayo tuna shuhuda nyingi juu ya masuala ya uongo.
Hata kanisani wapo watu walioachishwa kazi kwa sababu ya kusingiziwa. Watu wameshuhudiwa uongo na wamesimama kutetea uongo, na kwa sababu hekima ya kupambanua yaliyo ya kweli na ya uongo ni ndogo miongoni mwa watu wengi, mwisho wa siku tumewatendea watu visivyo kwa sababu ya shuhuda za uongo. Jambo la pekee ni hili: kila ambalo tunalisema juu ya watu wengine, Mungu anachukia. Lakini Waswahili wanasema, yeyote unayemshuhudia uongo au unayemweleza uongo juu ya masuala ya watu wengine, naye hasiti kuwaeleza watu wengine yale yanayokuhusu. Uongo una matunda yake. Kwa nini uendeleze uongo ili hali watu wengine nao wanasema yale yale juu yako? Mwandishi anatupa tafakari ya kina sana. Shairi la 39 ambalo ni amri ya 10 anasema usitamani. Tamaa usitamani. Nyumba ya jirani yako, mke wake, achana navyo, hivyo sivyo vya kwako. Kutamani kunaleta sokomoko. Kutamani kunaleta maumivu. Kutamani kisicho cha kwako hakusababishi kicheko, kinasababisha sononeko. Unaweza ukaharibu heshima yako kwa kutamani visivyo vya kwako. Wakati mwingine maisha yetu yanahitaji utayari, yanahitaji utayari ndani ya moyo kuchagua kuridhika na vile ambavyo Mungu ametupatia. Mimi huwa na msemo ninautumia, maisha halisi ni maisha rahisi. Hautopata sononeko la moyo ukiishi katika uhalisia wako, kwa sababu mtu wa Mungu, kile ambacho Mungu amekupa leo sicho ulichokuwa nacho jana. Na kwa hakika ni hii, yule Mungu aliyewabariki hao unaotamani vitu vyao, hata yaweza kuwa wakati mwingine kuwawazia vitu vibaya, Mungu huyu huyu anasubiria umfungulie mlango akubariki. Ikiwa utakuwa ni mwaminifu, ikiwa utawapenda watu wengine, ikiwa utamshukuru Mungu kwa baraka anazowapa watu wengine, ikiwa utamshukuru Mungu kwa tabasamu wanalolionyesha watu wengine kwa sababu Mungu amewatendea, baraka hizo zitakurudia. Nikuulize swali moja rafiki yangu, moyo wako unastahimili baraka na mafanikio ya watu wengine? Moyo wako uko tayari kusimama na kupiga makofi na kumshangilia Mungu kwa baraka alizozipata jirani yako, ili hali wewe jana usiku umelala bila chakula, ili hali wewe watoto wako wanadaiwa ada shuleni, ili hali wewe hujui mwezi ujao kama bado utaendelea kuishi katika nyumba hiyo kwa sababu hujui na una hakika ya kodi ya nyumba. Ukomavu wa imani wa kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda hata katika nyakati ambazo huzitarajii wala hujui ni lini, lakini bado ukabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu na kuondoa tamaa katika mali na mambo ya watu wengine. Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo katika sehemu hii ya 4, mwandishi kwa hakika ametupitisha katika mambo muhimu sana. Ametukumbusha amri hizi zinahusu mahusiano yetu na Mungu, lakini pia zinahusu mahusiano yetu kama wanadamu. Mwandishi ametumia lugha ya kishairi rahisi sana kutufikirisha na kututafakarisha. Yaweza kuwa tukafikiria kwa ukubwa na uzito juu ya amri hizi, lakini zinafanya kazi kwa namna ndogo ndogo katika maisha yetu. Ulishawahi kudhani amri ya uuaji haihusu tu kushika silaha na kutoa uhai wa mtu?
Hebu jaribu kutafakari kwa kina juu ya amri za Mungu, alafu ziweke katika maisha yako halisi na namna unavyohusiana na Mungu na vile unavyohusiana na wanadamu wenzako. Mahusiano yako na Mungu yataakisi mahusiano yako na wanadamu. Mungu akubariki sana. Ninashukuru kwa muda ambao umeutumia kufuatilia, kujifunza katika sehemu hii ya 4. Tukutane katika uchambuzi wa sehemu ya 5. Mimi ninabarikiwa sana na mtunzi kwa kazi aliyoifanya. Wewe ninakusihi, unaposikiliza uchambuzi huu, pata fursa pia ya kusoma kitabu hiki cha Asubuhi ya Matumaini. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Davian James Buguna, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, Tanzania. Ninafanya kazi katika idara ya lugha na stadi za mawasiliano. Mungu akubariki sana.